Hii ndo Yanga ambayo ilikuwa haija, hii ndo Yanga ambayo mnayoiona hii ya leo, ndo ile Yanga yenu pendwa ambayo ilikuwa haijarogwa na makolo. Hii mnayoiona leo ndo Yanga yenu pendwa ambayo ilikuwa haijarogwa na makolo.
Ndio yenyewe.
Sasa hivi iko vizuri, imezaliwa upya. Kuweni na amani. Ile miruzi yenu viongozi wameisikia, iko safi. Tegemeni kuiona Yanga hii katika nusu fainali mpaka fainali ya michuano ya klabu bingwa.
Sema
Mohamed Hussein Tshabalala siku hii ya leo anaanza.
Ameanza la kwangu au huyu hapa?
so yani,
Maana tuko wawili ujue.
unajua Mohamed Tshabalala Zimbwe Junior ni mchezaji ambaye Yanga walikuwa wanamtamani leo kesho, na ni mchezaji ambaye hata ukimpa nafasi siku yoyote atakuonyesha kitu ambacho anacho. Binafsi Yanga nilikuwa sioni sababu ya kumwanzisha labda kipindi cha pili Tshabalala. Tshabalala atakiwa aanze mwanzo mwisho, atakuofa muda wowote, na ndio maana wale wachezaji wote walikuwa wanaona hawana sehemu ya kupita, wigo umekamilika. Tshabalala ameenda kuikamilisha ile kazi yake ambayo alikuwa anaikamilisha pindi pia alivyokuwa Simba. Binafsi mimi binafsi nilikuwa na enjoy kumuona Tshabalala muda wote. Wachezaji wangu pendwa leo nilikuwa nawaangalia, nilikuwa namcheki Tshabalala, namwangalia Pacome.
Na Dube.
Dube hapana. Nilikuwa namwangalia na mtoto wa mdogo kaingia kipindi cha pili. Edmund John ni mchezaji mzuri sana.